Siasa za kaunti ya Mombasa zinachukua mkondo mpya baada ya rais kukamilisha ziara yake katika kaunti hii alipokuja kufungua rasmi barabara kadhaa na hata feri ya Mtongwe. Kivumbi kiliibuka baina ya gavana Hassan Ali Joho aliyedai kufungiwa ili asiweze kuhudhuria hafla hiyo, huku vuta ni kuvute baina yake na maafisa wa usalama katika daraja la Nyali ukishuhudiwa. Hata hivyo, mgombea wa kiti cha ugavana wa tiketi ya Jubilee kaunti hii ya Mombasa, Suleiman Shahbal, anadai kuwa Joho aliyapanga yote haya.
The marshals were removed. They were deliberately removed to create the chaos that we saw there. Number two, this whole thing was very carefully and nicely choreographed.
Kulingana nao, gavana Joho alitaka kujigamba na miradi ya maendeleo ambayo hayakuwa na uhusiano wao, hivyo basi kuwa kwake au kutokuwa kwake hakukuwa na tofauti yoyote.
This guy was trying to dislodge the police by using a boda boda.
Yes.
And we knew it, and he had to be arrested because that is an offense in itself.
Yes.
Organizing criminal gangs to go and disrupt that function, which is a national government function.
Aidha, katika mahojiano tuliyofanya na gavana Joho alidokeza kuwa nia ya kutaka kwake kuelekea Mtongwe ni kuwawakilisha watu wa kaunti aliyopewa majukumu ya kuongoza, kinyume na dhana zinazozidi kuelekezwa kwake.
Na nilikuwa siendi pale kwa sababu rais ni Uhuru Kenyatta. Naenda pale kwa sababu generally barnamiji ya presidency na gavana. And I can assure you, kama mimi ningekuwa sio gavana jana, nisingeenda pale.
Hata hivyo, Joho kwa upande wake amemwandikia waziri wa fedha Henry Rotich barua ya kutaka kuelewa kuhusu ugavi wa fedha za shilingi bilioni 40 zinazodaiwa kutiwa kikapuni mwa kaunti hii.
We have calculated and we see there's a deficit of 23 billion. Ndio tunamuuliza President amesema pesa ilikuwa ni 40 billion, wao wametutumia 17 billion. So we're asking, please, can you disburse the 23 billion that has remained with you? Because the president, in my opinion, represents the national government. Hakuna mtu mdosi zaidi ya president. So president akisema hao mawaziri wote wako chini yake. So I want Henry Rotich to disburse the 23 billion.
Huku hayo yakijiri, kambi za serikali na upinzani bado zinazungumzia patashika ya hapo jana kati ya rais na gavana Joho, huku wabunge wa Jubilee wakisisitiza kuwa rais alikuwa na haki ya kuchagua wageni kwenye hafla yake. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Mombasa.